Njia ambayo hamfurahishi Mungu, lakini Bwana anakuambia tukamrudie. Jioni ya leo, watu wa Mungu, watu wa Kitengela, Mungu anataka tukamrudia, kwa sababu ulifika ulimwenguni ukafurahi kwa ulimwengu, lakini ukasahau duniani. Wewe ni mgeni, lakini wewe sio mwenyeji. My brother, my sister, hapa duniani hakuna mwenyeji, hapa duniani ni wageni. Nataka tuingie kwa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe. So ndugu yangu, dada yangu, nataka tuingie kwa neno la Mungu ili kwamba ukasikie jinsi Bwana anavyonena jioni ya leo. Maana Yesu katika Mathayo 4, kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 17, hapo ndipo Yesu alisema ya kwamba tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndugu yangu, dada yangu, wakati Yesu alipofika mji wa Galilaya, Bwana akawaambia tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. My brother, my sister, Yesu Kristo alionyesha ya kwamba ndugu yangu, dada yangu, tusiweze kufikiria dunia. Ni kwa sababu wengi wetu tunafikiria dunia, tunafikiria ulimwengu tu, lakini tunasahau ya kwamba ndugu yangu, dada yangu, tuko safarini. Lakini Yesu alipofika mji wa Galilaya aliwaambia tubuni, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni kwa sababu nini? Ewe mtu wa Kitengela, Bwana anakuambia ili ya kwamba usiishi duniani ukiona ya kwamba kama hapa duniani utaishi milele. My brother, my sister, usione kama duniani utaishi milele. Wewe ni msafiri. Ndugu yangu, dada yangu, kulikuwa na watu miaka ambayo imepita walikuwa mababu na mababa, lakini wamepita duniani wakaondoka duniani. Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu ulimwengu ni kwa muda mchache, ulimwenguni ni safarini. Lakini ndugu yangu, dada yangu, safari hii iko na siri, maana hii safari lazima iwe unasafiri ukienda wapi? Mtu wa Kitengela hapa duniani uko safarini, lakini safarini lazima uwe ya kwamba kuna mahali unaelekea. Mama yangu, baba yangu, dada yangu, ndugu yangu, lazima ukiwa duniani uweze kujua ya kwamba hii safari unaelekea wapi. Na ndiposa Yesu akawaambia tubuni, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni kwa sababu hii safari ya ulimwenguni njia ni mbili, aidha usafiri ukielekea jehanamu ama usafiri ukielekea mbinguni, na hakuna mkato, hakuna njia ya kupotelea. Lakini siku ya leo Bwana Mungu ametumana kwa ajili ya watu wa Kitengela ili ya kwamba mkatubu dhambi zenu. Ni kwa sababu ile njia umepitia, njia ya dhambi ni njia ya jehanamu. Hiyo njia ya uovu ni njia ya jehanamu. Yesu anakuambia ndugu yangu, siku ya leo ni heri ukaachana na dhambi. Yesu anakuambia jioni ya leo ni heri utubu dhambi zako ili ya kwamba uweze kukata tikiti ya kuelekea mbinguni. Haleluya! My brother, my sister, nataka ukafungua macho yako ya kiroho ili ya kwamba usiishi duniani bila ya kujua ya kwamba hapa ni mgeni. Unasherehekea kwa dhambi, unasherehekea kwa uovu, unaona ya kwamba kama ulimwengu utaishi milele. Lakini ndugu yangu, dada yangu, mpendo wa Mungu, jioni ya leo Yesu anakuambia Hapo uko safarini. Hiyo raha inayokupendeza mwisho wake ni jehanamu. Hiyo raha ya dunia inayokupendeza mwisho wake ni jehanamu, mwisho wake ni kuangamia. Hiyo ulevi ambayo unayosema ni furaha, mwisho wake ni kuangamia. Hiyo usherati mwisho wake ni kuangamia. Hiyo kuabudu miungu mwisho wake ni kuangamia. Lakini jioni ya leo Yesu anatuambia kwamba tukaweza kutoka katika njia ambayo ni ya kuangamia, njia ya dhambi, njia ambayo ni ya Ibilisi. Haleluya! My brother, my sister, nataka tusome Mathayo 7 mstari wa 13 ili kwamba tujue hii njia ambayo inaelekea mbinguni na hii njia ambayo inaelekea jehanamu, na kwa nini ambapo Bwana anatuambia tukamrudie, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni tukaweza na kuokolewa. Mapenzi ya Mungu ni tukatoka kwa dhambi. Mapenzi ya Mungu, mama yangu, ni tukatoka kwa giza tuingie kwa mwangaza, mwangaza aliye Yesu Kristo. Haleluya! Sikia Mathayo 7 mstari wa 13, maandiko inasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendao uzimani, nao waionao ni wachache. Ndugu yangu, dada yangu, maandiko inasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana uendao upotevuni. Mlango ni mpana ambao unaelekea jehanamu, ni mlango mpana sana, na maandiko inasema ni wengi wanaoingilia mlango mpana, ni wengi, ni wengi wanaendea njia ya kuangamia. Lakini maandiko inasema nayo mlango ni mwembamba ambao ni wachache waionao, ni wachache. My brother, my sister, hapa ni mahali ya kung'ang'ania kuingia mlango mwembamba, ni kwa sababu mlango mwembamba ni Mwokozi Yesu Kristo, na hauwezi ingia mlango mwembamba ukiwa na mizigo ya dhambi. Lazima kama unataka kuingia mlango mwembamba, mlango wa uzima wa milele, lazima uvue matendo ya uovu, lazima uweke mizigo ya dhambi chini. Haleluya! Watu wa Mungu, ni kwa sababu hiyo Bwana Mungu anatuambia tukatoka katika njia pana ili tung'ang'ane tuingie njia ambayo ni nyembamba, njia ya kuokolewa, njia ya kuona uzima wa milele. Mwokozi Yesu Kristo, yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Yeye ndiye njia ya mbinguni, na ndiposa anasema yeye ndiye njia. Ni siku hii ambayo Bwana anakunenea, ni siku ya leo Bwana anakuambia, ndugu yangu, umekuwa kwa ulevi miaka mingi sana, kila wakati ni pombe, kila wakati ni bangi, kila wakati ni miraa, kila wakati ni muguka. Maandiko inasema ya kwamba walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Ni heri utoke kwa shimo ya kuangamia. Ndugu yangu, dada yangu, ni heri utoke katika shimo ambayo ni ulevi, ni kwa sababu mwisho wa ulevi ni katika moto wa milele. Wewe ambaye njia zako ni za ukahaba, yaani mambo yako ni ya usherati na ukahaba, Bwana anakuambia ukatubu. Bwana anakuambia ukatoka kwa ukahaba na usherati na mipango ya kando. Ni kwa sababu wamama tumekosa kuvumilia kwa ndoa zetu. Uko na mwanaume huyu, uko na mwanaume mwingine. Bwana anakuambia ukatoke kwa mipango ya kando, ni kwa sababu mwisho wa mipango ya kando ni kuangamia, ni katika moto ambao ni wa milele. Wewe ambaye mwanaume hauvumilii na bibi yako, Kwa bibi huyo unatoka kwa mwingine, uko na mwingine Nairobi, Kajiado uko na mwingine, uko na usherati na ukahaba. Ni kwa